Yes, ulisema na sasa yametimia. Kombe liko wapi? Mbona umewachia umeondoka nalo?
Wameondoka nalo vijana, wameenda kucelebrate na mimi muda si mrefu nielekee zangu kucelebrate. Yes, nilisema kwa sababu naifahamu timu yangu na mimi uzuri wake nafahamu mpira na ujua mpira na wafahamu udhaifu, nafahamu wapinzani wetu. Timu zote ukitoa hizi za Zanzibar zote ambazo zimeshiriki Mapinduzi nazifahamu, nafahamu udhaifu wao, na ndio maana day one napanda boti nikasema tunakwenda kuchukua kombe. Sikusema kwa nia ya kuhamasisha, sikusema kwa nia ya kuwatia moyo mashabiki wa Simba. Nisingeweza kuambia mashabiki wa Simba kitu ambacho hatuwezi kufanya. Nilifahamu tunaweza kuchukua hili kombe, ninawafahamu wapinzani, ninafahamu ubora wao kidogo waliokuwa nao na madhaifu yao mengi waliokuwa nayo, na ndio maana nikiwa na confidence ya 100% kwamba tunachukua kombe la Mapinduzi na tumechukua.
Unatamba sasa. Unatambaje? Tuonyeshe unavyotamba.
Mtambaje? Mtambaje sasa kati nimefunga kila mtu Azam FC alijitutumua na niliwaambia yani ingetokea msimu ikapangwa kundi moja Simba, Azam, Yanga na Mungo, hii leo tungecheza finali sisi na KMKM ama au sisi na Mlandege, kwa sababu tungewafunga timu zote kwenye hatua ya makundi.
Lakini wana vikosi vizuri Ahmed. Kupoteza ni sehemu ya mchezo. Unajihakikishia kwa kiasi gani? Yaani unajihakikishia sana sana sana. Unaona timu yako ni kubwa kuliko timu nyingine. Kwa nini usiwape heshima kidogo wapinzani?
Nani ana kikosi kikubwa?
Simba, Yanga na kikosi kikubwa na Mungu na kikosi kikubwa, au unataka kusema inategemea anacheza na nani?
Mimi nitakuwa mtu wa tofauti na watu wengine wote wa mpira ambao wanasema kumheshimu mpinzani. Kocha anaweza kumheshimu mpinzani, mchezaji anaweza kumheshimu mpinzani, lakini mimi siwezi kumheshimu mpinzani dhaifu. Azam hana timu ya kutufunga sisi. Ndani ya siku 13 tumemfunga mara mbili. Tumemfunga kwa Mkapa 2-1 na mpira mkubwa mpaka ukamwagika. Tumemfunga Amani na mpira mzuri mpaka umwagika. Azam hawana ubora kutufunga sisi. Azam hawana kikosi cha kutufunga sisi, na wao wanafahamu hivyo. Yes, hilo ametusumbua kwa sababu alikuja na mentality za kukamia, alikuja kwa lengo la kuparamia wachezaji, hakuwa na ufundi wote ambao alikuwa anaucheza. Tungemfunga tu Azam FC, hakuna namna. Simba hii ya Joash Onyango, Simba hii ya Inonga, alafu akapita striker akaenda kufunga tu striker wa Azam FC, wamemtoa sio Zambia sio wamemtoa wapi? Hakuna hiyo namna mzee. Yani sisi tulikuwa far better, tulikuwa bora dhidi yao, si wadharau kwa kiwango hicho, lakini huwezi kutufunga Simba ukituwekea Tepsie Evans, huwezi kutufunga Simba ukituwekea Ismail Kada, huwezi mzee, huwezi. Yani huwezi kupita kwa Shabalala namna hiyo, wala huwezi kupita kwa Kapombe namna hiyo, hakuna hiyo namna. Huwezi kutuwekea Lusajo Mwaikenda alafu Kibwa Spite, huwezi kutuwekea nani Pascal Msindo alafu Sakwa Spite, hakuna mpira wa hivyo. Yani ubora wa Simba umeamua matokeo ya leo.
Jana Zaka Zakazi alikutambia
Labda kwa lugha tu nyepesi, najua watu hamuelewi. Simdharau rafiki yangu Ibrahim Ajib Migomba, Ibra Kadabra, fundi wa mpira. Kwetu alikuwa hapati nafasi, lakini huku ndo star wao.
Jana Zaka Zakazi alikutambia sana, alikukumbusha mama mkanye mwanao. Leo unamwambia nini wewe?
Zaka ni mtu ambaye anafahamu sana mpira. Zaka ni mtu ambaye anajua boli sana. Binafsi nakiri nimefundishwa vitu vingi sana na Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Bahati mbaya Zaka anaizungumzia Azam FC nzuri, lakini ndani ni mbovu. Zaka mwenyewe anafahamu anafanya kazi kwenye timu ya kawaida sana. Madini yake aliyokuwa nayo hana pa kuyatumia. Wachezaji aliokuwa nao hawampi nafasi ya kutumia. Unakuwa na mtu kama Zaka Zakazi alafu akamuelezee nani pale Azam FC kwa sifa ambazo Zaka anazo. Kwa hiyo Zaka ni right man in a wrong selection.
Tangu umekuwa afisa habari ulitoka Dar es Salaam ghafla ukaja huku Zanzibar, na kwa sababu mapinduzi ndio yalikuwa yanaanza. Leo umekutana na mashabiki wengi waliotoka Dar es Salaam, mapokezi yao umeyapokeaje na umeona umekupokea kwa kiasi gani?
Na hao ndo Simba. Yaani ukisikia Simba ni mashabiki, na sisi viongozi wa Simba tunawekeza kila kitu kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapa. Unajua hakuna tunachowalipa hawa watu. Hawa watu wametoka Dar es Salaam, panda boti 20,000 ngapi, sio 30,000 ngapi. Wanakuja Zanzibar huku wanalala Zanzibar, sehemu za kulala ni expensive, lakini wanaifuata timu yao, ni mapenzi ya timu yao.
Tunawalipa nini watu kama hawa? Ni ushindi, tuna mpira mkubwa. Watu wanatoka hapa na kwenda Mbeya, wasafiri usiku kucha. Unawalipa nini watu hawa? Ni mataji tu. Kwa hiyo sisi viongozi wa Simba tunawekeza kila kitu kwenye timu, ile timu itoe output ya matokeo mazuri, mashabiki wacheke tu, mashabiki wafurahi tu.
Unawaahidi nini sasa kuelekea NBC? Tunarudi kwenye NBC na ukiwa kama afisa habari kiongozi, nini unawaahidi mashabiki?
Mashabiki wa Simba wanafahamu timu yao ni timu ya mataji. Na mimi ni afisa habari mataji. Tunakwenda kwenye NBC, huko ndo nyumbani kwetu, kila mtu huko tunamjua na tunamfunga, hakuna kutusumbua. Kwenye Azam Sports Federation huko pia ni nyumbani kwetu, kila mtu tunamjua, tutamfunga. Target yetu sisi ni kombe la shirikisho la Afrika, tunachungulia nusu finali. Huko ndiko ambapo tumewekeza akili, nguvu na kila kitu.